Faidika, nijazie nuri Ilahi rabuka, lizidi nawiri kundi la Faidika. Bismillahi jalia, nataka kuwa hubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughufiri, kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika, kwa kundi la Faidika lenye mafunzo mazuri.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu saumi yaumi Ashura wan nawafili wa yaumi Arafa. Taban, huu ni mlango upo katika kitabu maarufu kabisa Aljamiu Sahih Musnad Al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu, katika hadithi nambari 308, Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama yawma Ashura kana kafaratan li 60 shahran wa itqa 10 raqabatin mu'minatin min waladi Ismail alayhi salam. Amehadithia al-Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala radhi anhu kutoka kwa Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala radhi anhu, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, qala, amesema funga ya siku ya Ashura inakuwa ni kafara ya miezi 60, miezi 60, miaka mitano, ni kafara ya miaka mitano, na kuacha huru watu 10 walioamini, waumini 10 katika watoto wa Ismail alayhi salatu wassalam. Taban ni thawabu hizi zotajwa hapa, thawabu yake ni sawa sawa na thawabu ya kuacha huru watumwa 10, tena watumwa hao watokane na kizazi cha Mtume Ismail alayhi salatu wassalam. Manake thawabu yake ni kubwa sana, wala haimaanishi kwamba watoto wa Mtume Ismail alayhi salatu wassalam ni watumwa, hapana. Na kafara ya miezi 60, miaka mitano, ni kafara ya madhambi madogo madogo, ni kafara ya madhambi ambayo mja inawezekana ameyafanya kwa kusahau au kwa kukosea au kwa kusahau kutubia ndani yake. Tusitegemee mafundisho hayo kwamba tena ndiyo usitubie kwa madhambi ambayo mja amefanya au amepata mtihani ndani yake. Hadithi nambari 309, Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha qalat kana yawmu Ashura yawman tasumuhu Quraish fi aljahiliya wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu fi aljahiliya falamma qadima almadinata samahu wa amara an-nasa bisiyamihi falamma furida Ramadan kana huwa alfariida wa turika yawmu Ashura faman shaa samahu wa man shaa tarakahu walakin fi siyamihi thawabun adhimun. Amehadithia al-Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala radhi anhu kutoka Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Bibi Aisha ummi almu'minina, mama wa waumini, Allah mtukufu amridhie, amesema ilikuwa siku ya Ashura ni siku ambayo Makuraishi wanaifunga kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupata sharaf ya utume.
Na alikuwa mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe kwake, anaifunga siku hii tokea hizo siku za ujahilia kabla ya kupata wahai. Na alipofika katika mji wa Madina aliendelea kuifunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliamrisha watu waifunge. Ilipofaradhishwa funga ya Ramadhani, basi ikawa Ramadhani ndiyo faridha na ikaachwa siku ya Ashura. Basi yule ambaye ataifunga siku hii ya Ashura atapata thawabu kubwa ndani yake, na mwenye kutaka anaifunga na anayetaka anaacha. Yaani si lazima kufunga. Ukifunga unapata thawabu, hukufunga huna lawama. Hadithi nambari 310, Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal balaghani an Muawiyah ibn Abi Sufyan hina qadima min Makkah wa raqiya al-minbar faqal ya ahla al-madinati aina ulamaukum sami'tu Rasula Allahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu lihadha al-yawm yawm Ashura lam yaktub Allahu alaykum sawmahu wa ana saimuhu faman sha'a falyasum wa man sha'a falyuftir walakin fi siyamihi thawabun adhimun wa ajrun karimun. Amehadithia al-Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala amesema, yamenifikia mimi kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan wakati alipotoka Maka na kufika Madina, alipanda katika membari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo akasema kuwahutubia watu wa Madina, enyi watu wa Madina, nyi wako wapi wanavyuoni wenu? Mimi nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake, anasema kuhusu siku hii, yaani siku ya Ashura, Allah mtukufu hajalazimisha kwenu kuifunga na mimi ni mwenye kuifunga. Basi mwenye kutaka na afunge na mwenye kutaka na ale, si lazima kufunga. Lakini katika kuifunga siku hii kuna thawabu kubwa kabisa na malipo makuu kabisa. Taban, hizi hadithi zinahusiana na funga ya yaumi Ashura, nayo ni siku ya 10 ya mwezi ya Muharram, mwezi huu tulionao, mfunguo 4. Kwa maana hiyo, Muislamu ambaye anataka kujikurubisha kwa Allah mtukufu anafunga siku hii, anapata ndani yake thawabu kubwa kabisa na malipo mazuri kabisa, na inakuwa kafara ya makosa yake aliyoteleza katika miaka 5, na vile vile anapata thawabu kubwa kabisa kama tulivyoona, ni sawa na aliacha watumwa 10 huru. Allah mtukufu atupe taufiki katika anayoyaridhia. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili.